Baada ya mazungumzo na serikali, shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA wamewasilisha kimaandishi mapendekezo yao ili wafanyiwe kazi. Hatua hii imekuja kufuatia malalamiko ya wafanyakazi baada ya kukutana na nyongeza wasioitarajia kwenye mishahara yao ya mwezi Julai mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari Dodoma leo, rais wa shirikisho hilo Tumaini Mwampyonkya amesema wanasubiri majibu baada ya kuwasilisha, huku akibainisha baadhi ya mambo ya msingi waliowasilisha. Itakumbuka kwamba Rais Samia alitoa ahadi ya kuongeza mishahara kwenye maadhimisho ya Mei Mosi, ambapo baadaye alitimiza ahadi hiyo na kuridhia nyongeza ya asilimia 23.3, lakini wafanyakazi wameonekana kutoridhishwa na kiwango cha nyongeza walichokutana nacho kwenye mishahara hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Na kumekuwa na maswali mengi kwamba jamani, kitu gani hicho ambacho mnakiwasilisha serikalini? Mazungumzo na serikali tuliyafanya jana, na leo tulikuwa tunafanya mawasilisho ya kimaandishi ambayo pia tumeshayawasilisha kwa Wizara ya Utumishi. Na kama nilivyosema jana, ajenda kubwa ilikuwa ni ishu ya nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa umma ambayo tayari tumeshawasilisha vizuri, na mambo ya msingi ambayo tumeyazingatia ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, namna nyongeza ya mshahara ilivyofanyika. Utaratibu umekuwa ni utaratibu ambao haukumridhisha mtumishi yeyote wa umma aliyepewa hiyo nyongeza ya mshahara, kwa sababu tumeona kiwango kimekuwa cha kima cha chini, tumekiona asilimia 23, lakini ukitafuta kima cha juu unaona tofauti yake ni kubwa mno. Huyu wa chini kaongezwa asilimia 23.3, wakati huyu mwenye kima cha juu cha mshahara ana asilimia 0.6. Ni tofauti kubwa mno ambayo haijawahi kutokea, na huwa utaratibu wa namna hii haufanyiki. Na tukumbuke Mheshimiwa Rais alilenga kuongeza mishahara na hakuwa amelenga kuwatoa watu wa daraja fulani kuwapeleka mahala pengine. Kwa hiyo kama ni ngazi ya mshahara tunaamini inagusa kila, kama ni nyongeza ya mshahara inagusa kila ngazi ya mshahara wa mtumishi wa umma. Kwa hiyo hilo pia tumeliwasilisha lionekana liko hivyo. Lakini jambo jingine, nyongeza ya mshahara kuna baadhi ya kada hazikuguswa. Baadhi ya taasisi za umma hizo hizo hazikuguswa. Kwa mfano tunaona watumishi wengi wenye mishahara binafsi, na hii mishahara binafsi pia imegawanyika. Kuna wale ambao wana elimu ya darasa la saba, tunawauliza wanasema hao kwenye mfumo wa serikali hawasomeki, hakuna setup ya kiwango chao cha mshahara. Kwa hiyo hawakuguswa kabisa. Ukiwatizama kule kwenye idara kadha za afya, idara za utawala, watendaji hawa wa kata na mitaa wameguswa na hilo tatizo, yaani nyongeza ya mshahara haikuwakuta kabisa. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo hiki kima cha mshahara kinakuwa hivi. Lakini kuna wale wenye mishahara binafsi ambaye alihama taasisi moja akaenda kwenye taasisi nyingine, akakuta kule cheo chake kinachosomeka kimuundo hakipo. Kwa hiyo akahamishwa kule kwa mshahara binafsi, na wao pia hawakuguswa kabisa na hii nyongeza ya mshahara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaona kumekuwa na ubaguzi mkubwa, na sababu hatuioni ni nini inayofanya vima na ngazi nyingine za mshahara zisiguswe. Swala si hela nyingi, swala ni watumishi, hata wa sekta binafsi tunawazungumzia na utaratibu wao upo. Bahati nzuri umetaja ukamkoti Mheshimiwa Rais aliyepita, Mheshimiwa Kikwete. Nafikiri katika marais ambao walitupandisha mishahara kwa haraka haraka na kwa karibu karibu ni huyo huyo Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo nasi tunatamani utaratibu huu uendelee. Kumpa mtu mtumishi mshahara ni haki na hadhi yake mwenyewe. Kwa hiyo ukimwajiri mtumishi una haki ya kumlipa. Kama ambavyo ukisema tunaleta mabarabara, wanaoyasimamia kujenga mabarabara ni watumishi hawa hawa. Ukisema sekta zozote zile zinazoleta huduma kwa mwananchi wa kawaida zinaletwa na wafanyakazi. Kwa hiyo ni vema watumishi, hasa watumishi wa umma, wakatizamwa haki zao ziweze kusimamiwa zaidi. Sisi si shirikisho linalosimamia watumishi wa sekta ya umma peke yake. Tunasimamia sekta zote, na ndio maana mpaka sasa hivi hata kiwango cha chini cha mshahara cha sekta binafsi na chenyewe kiko kwenye mjadala, tunaendelea nacho, tayari kilishapitishwa, bado kuna taratibu kadha wa kadha ambazo zinaendelea kuchukuliwa kwa sasa.